Yes bwana, hii ni Love Patrol. Leo bwana, natamani tuyazungumzie mambo ambayo ya msingi unabidi uyazingatie kama kijana wa kiume unapoenda kuanzisha mahusiano na mwanamke aliyekuzidi umri. Wengi wao mnaita mishangazi. Lakini mimi siko hapa kuwafundisha namna ya kumtongoza mshangazi. No, nipo kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kumtongoza mwanamke aliyekuzidi umri. Umri ni namba. Hisia zinapojitokeza inabidi uzielezee. Lakini sharti ya huyu mwanamke awe hana mahusiano. Sije ukaenda kumtongoza mwanamke wa mtu. Namna ya sasa ya kumtongoza huyu mwanamke, vitu gani inabidi uvizingatie? Unaona huyu tayari ashazidi umri, mambo gani? Unavyomapproach mtoto mdogo, unavyomapproach binti aliyekuzidi umri ni tofauti. Yaani binti wa miaka 18 leo ambavyo unamapproach ni tofauti utakavyokuja kumapproach mtu wa miaka 22. Sababu huyo wa miaka 22 kidogo kuna vitu ashaanza kuviona. Na huyo wa 18 ndo anaanza. Unavyokuja kumapproach mtu wa miaka 30 ni tofauti unavyo approach wengine. Kuna vitu ambavyo ukivizingatia vitakupa tabu katika kumapproach mtu huyo ambaye amekuzidi umri, hasa mwanamke. Tunamzungumzia mwanamke kwa sababu ndo imekuwa issue. Mwanamke akimzidi mwanaume inakuwa kama kuna ka issue, ila mwanaume akimzidi mwanamke hamna issue yoyote. Sasa inawezekana umempenda huyu, unaona ana malengo, unatamani kuwa naye, ila namna sasa ya kufanya ili umpate, kuna mambo inabidi uyaelewe kama mtoto wa kiume, ili umwendee huyu mshangazi, ili umwendee huyu mwanamke ambaye amekuzidi umri. Cha kwanza inabidi uamini, ujue ya kwamba mwanamke wa hivi ambaye unaenda kumtongoza akiwa amekuzidi umri, huwa cha kwanza huwa anathamini heshima na ukomavu. Ukomavu. Yaani huwa wanaheshimu sana heshima na ukomavu. Yaani cha kwanza umheshimu, usivuke mipaka yake. Nikisema kumheshimu ni kutotumia lugha, usitumie lugha za kiuni au ushawishi wa kijinga. Yaani huyu huwezi ukamdanganya na vitu vidogo vidogo vya kitoto, au kutumia lugha mbaya, lugha ambazo haziendani na yeye. Tumia lugha za kiustaarabu, ndo wao wanapenda. Ushawishi wa kiujinga epukana nao. Wao wanathamini sana heshima na ukomavu. Yaani muendee kama mtu mzima, usimwendee kama mtoto. Kingine bwana, hawa huwa wanapenda sana udhubutu na uelewa wa maisha. Kujiamini ni silaha pekee ambayo huwa wanaipenda. Mwanaume lazima uwe unajiamini, usiwe unajiogopa, uwe unauelewa kuhusu maisha. Kuhusu maisha. Yaani mpe mipango ya maisha. Ongelea mipango ya maisha kwanza na yeye huyo mwanamke. Wanapenda sana mipango ya maisha, mzungumzie maisha, sijui bima sasa hivi ni kiasi gani, sijui bei ya mafuta imepanda. Taratibu anza naye kwenye hizo mada za kimaisha. Kodi imepanda, ndo wanapenda wanawake, watu wazima. Ongelea biashara, kilimo pia. Yaani maisha, mfumo wa dunia ulivyo kuhusu maisha. Mkitoka hapo mtajikuta mnaenda kwenye swala la ndoa. Taratibu mnaongelea hata ndoa ilivyo, mtazamo wa ndoa za leo na za zamani, mambo kama hayo. Mwisho wa siku utaanza kuingia naye target taratibu na mpelekea mada hizo ambazo ni nzito nzito za kiutu uzima. Wao wanachoka kuchezewa. Yaani mwanamke mwenye umri ambao umeenda huwa hapendi kuchezewa sana, labda amue yeye kuwa na wewe katika mahusiano ya kuchiti. Yaani huwa hapendi kuchezewa, huwa hapendi kuchezewa kihisia pamoja na kimwili pia. Kumchezea kihisia hawapendi.
Yani wao wanataka mtu ambaye yuko smart na mahusiano. Wanachoka sana kuchezewa. Kwa hiyo kama ameweka malengo labda muoane mwaka kesho, ikafika huo mwaka au anaona kwako hamna chochote ambacho anakipata zaidi ya kupata tendo la ndoa kila siku, nimekumisi nimekumisi, akija naenda mchokocho mchokocho kila siku, ila malengo yaoni. Mwisho wa siku wanachoka. Yani wao wapendi sana mambo ya kuchezewa muda wote. Wanapenda kujenga maisha. Ukiwa naye huyu huu mshangazi bwana, anaweza kuambia na mtoto wangu anaumwa hivyo, labda nina fulani anaumwa, unaelewa? Yani wao wanapenda maisha, mara nyingi wanazungumzia maisha. Mara nyingi wao hawapendi maneno matamu, mara nyingi wao wanapenda vitendo. Unapokuwa na huyu wajaribu kumuonesha vitendo, sio maneno matamu. Japo na maneno yana nafasi yake, lakini yasichukue nafasi kubwa kuliko vitendo. Wao mara nyingi wao wanapenda sana vitendo, kuanzia kwenye maisha mpaka pale kitandani. Utambue kwa wanapenda vitendo, wapendi maneno. Kingine sio wanawake wanajali sana faragha zaidi kuliko sifa. Wanajali sana faragha kuliko sifa. Wao wanapenda wanajali sana faragha. Wanapenda kweli shosho. Wanapenda mambo yao yawe faragha. Hawa sio watoto. Wanapenda sana vitendo viongee. Sasa ni hatua gani ambazo unaweza ukazipitia ili umpate huyo mwanamke? Hivyo ni vitu nilikuwa nakupa ambavyo inabidi kwanza uvijue au wanapenda vitu gani. Sasa njia ambazo inabidi uzitumie, jitambulishe kwa ukarimu na kujiamini pia. Bwana, mimi naitwa Juma Kasim. Ni mkazi wa sehemu fulani, ninafanya yani, jitambulishe kwa ukarimu na kwa kujiamini. Wanapenda sana mtu anayejiamini. Unapokuwa unaongea naye, ongea ukiwa umemtazama usoni. Usipende kuwa na aibu. Usiogope umri wake, ongea naye kwa star lakini bila uoga. Kiwango chako cha kujiamini kitamvutia kuliko rangi ya viatu vyako. Sijui unanielewa? Usiogope umri wake, ongea kwa kujiamini na kwa stara bila kuogopa. Kujiamini kwako kutamvutia kuliko rangi ya viatu vyako au rangi ya shati lako hilo ulilolivaa. Cha pili, baada ya hapo, ongea kwa lugha zenye busara na hekima. Usilete porojo, zungumza mambo ya maana, masuala ya maisha, kazi, falsafa, hata ndoa, ndoto zako. Ongelea ndoto zako, ongelea ndoto, yani ongelea ndoto zako, ongelea falsafa, ongelea kuhusu kazi, kuhusu maisha. Hizo ndo, yani ndo vitu, mada ambazo inabidi uzipe kipaumbele hasa za maisha. Oh yes. Kingine bwana, muoneshe kuwa unamheshimu. Muoneshe kuwa unamheshimu zaidi. Mara nyingi wanawake wakubwa wanachukia sana wanaume ambao wanawafuatilia kwa ajili ya tamaa tu. Huwa wanachukia. Yani yeye anachukia sana. Muoneshe kuwa unamheshimu. Usimfuatilie kwa tamaa tu. Mheshimu, msikilize na umuelewe vitu vyake vipi anapenda. Baada ya hapo, tumia ucheshi uliokomaa. Sio lazima uwe serious sana kila dakika, lakini epuka utoto. Chekesha kwa stara. Sijui unanielewa? Usikae kwa utoto utoto unapokuwa unazungumza na huyo mtu mzima, huyo mwanamke mzima aliyekuzidi umri. Zungumza, chekesha kwa ustara, chekesha kiutu uzima. Ukiwa unazungumza naye.
Usiwe na haraka ya kumtaka kimapenzi. Yaani huyu mtu ili umpate vizuri, usiwe na haraka ya kumtaka kimapenzi. Yaani leo umechati, kesho unamwambia njoo ghetto. Leo umechati naye, kesho unamwambia nataka mchokocho. Itakuwa ngumu sana sana. Kwa hiyo inabidi uongee naye kwa ustala, usiwe wa haraka haraka. Weka misingi ya urafiki, ukaribu kwanza. Mara nyingi majimama huwa yanapenda kujenga misingi kabla ya kuruhusu mapenzi. Misingi ya urafiki, mfanye awe rafiki yako, yani aanze kujihisi hivi fulani hayupo hapa, yuko wapi bwana, mbona simuoni jamani? Jenga urafiki naye kwanza, jenga urafiki naye. Usianze kutanguliza ngono au mapenzi kwa haraka zaidi. Hayo ni baadaye, baada ya kujenga urafiki naye. Toa muda wa maongezi ya msingi. Wanawake wakubwa huwa wanajua thamani ya mazungumzo mazito kuliko emoji. Tumia muda kujua maisha yake na matatizo yake. Yeah, amepitia nini? Mara nyingi huwa wanapenda kuongea walioyapitia. Ya jua matatizo yake anayoyapitia, kitu gani kinamsumbua. Ya jaribu kuzungumza naye katika maongezi ya msingi. Ya ongea katika maongezi ya msingi. Muoneshe maono ya maisha. Unaona? Ya unamuonesha maendeleo ya maono ya maisha. Yaani mara nyingi zungumzia maisha. Kingine, yaani usiwe mtumwa wa muonekano wao. Sijui kama unanielewa. Yaani jaribu kujiweka uko sawa na yeye. Ya, sijui unanielewa. Jaribu kujiweka uko sawa na yeye. Penda kumsifia huyo mwanamke. Bwana, unajua we mbona hivi wewe una miaka mingapi? 30. 37. Ah, mbona yani kama mtoto wa 2000. Ila uzeeki wewe. Yani jaribu kumweka hivyo, wanapenda sana. Lazima atatabasamu. Mbona yani wewe, yani unazidi hata watoto wa 2000. Watoto wa 2000 wanazeeka. Ila nikikuangalia wewe yani bado tu mbichi. Hasa na tafakari usichana wako ulikuwaje? Yani jaribu kumsifia, ajione yuko sawa na yeye na wewe katika umri. Yani usijiweke wewe ni mdogo kuliko yeye, labda wewe kuna vitu unavyo. No, mweke sawa. Mbona mzuri hata unazidi watoto 2000. Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Tumia lugha ya kimapenzi. Hiyo ni njia ya 9. Unaweza kutumia lugha ya kimapenzi kwa uangalifu. Lugha za mapenzi. Lugha za mapenzi ziwe za uangalifu. Ya, usije ukatumia swaga za vijana. Au mara nakupenda sijui ziwa likauke. No. Hivyo ni level, sio level zake. Tumia vitu ambavyo unaona hii ni level ya mapenzi ya kiutu uzima, sio ya kitoto. Naelewa. Cha mwisho, usimuombe, kama nilivyokuambia, usimuombe mapenzi ya kimwili mapema. Subiri hadi hisia zake kati yenu zioane. Zikishaoana baada hapo unaweza ukamuomba tendo. Ya, kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia hayo unavyotaka kutongoza mtu aliyekuzidi. Vijana mnaita mshangazi. Mwanamke aliyekuzidi, namna ya kumapproach ni tofauti na mtoto. Ya, huyu mkiwa naye mara nyingi wanapenda kuongelea maisha kwa sababu anajua maisha ni nini aliyoyapitia. Yeye atakaa kukuambia habari za biashara, kuhusu hela. Ya, linavyokuja swala la mahusiano na wanatenda kweli, na wao huwa wanapenda kweli. Yani akipenda amependa, hataki mchezo. Kwa hiyo ndo anakuwa hivyo. Kwa hiyo ni namna fulani ya kutumia hizo njia, kuzingatia lugha, mazungumzo yenu na mambo mengine. Bwana, hiyo ilikuwa ni Dear Rijali ambayo Tumezungumzia mengi kuhusu hayo unayoweza kuyafanya ili kumweka sawa huyo mwanamke aliyekuzidi, mkaishi vizuri. Uzuri hao wakipenda huwa wamependa kweli na utapata raha. Unaweza ukafika ndani anakuvua viatu la hizo.